Ulivyozungumzia weekend, kuna vitu vingi vilitokea, lakini mi pia weekend I was busy busy sana. Kulikuwa kuna event ya Rosa Ree, alikuwa anazindua albamu yake brand new na album ya kwanza after 4 years, inakwenda kwa jina la Goddess. So tukampata Rammy Galis na akapiga story 102 with me the Black Medusa na kuzungumzia kuhusiana na issue yake ya yeye kuhamia kwenye kilimo, lakini pia amemzungumzia kuhusiana na Rosa Ree pia kwamba ni mwanamke ambaye anapambana sana. So Rammy Galis, umehamia directly rasmi kabisa kwenye kilimo ama ni vipi? You look good.
Really?
Really?
Thank you.
Okay, tuende directly kwenye Instagram account yako. Uliweka video ukiwa na Masanja. Watu wengi comment zao zimeonyesha kama umehamia kwenye kilimo. So to expect Rammy Galis kutoka kwenye movie kwenda directly kwenye kilimo.
No. Watu wanaonifahamu wengi, they know me. I'm a businessman. I do a lot of business. Lakini kile kilikuwa kikao cha wafanyabiashara. Yeye yupo kwenye kilimo na mimi nipo kwenye biashara zingine. Kwa hiyo cooperation ni kitu kikubwa na ushirikiano ni kitu kikubwa kwenye tasnia yetu. Yeah.
Soko la filamu kwa sasa hivi mwezi huu au 2022 liko vipi kwa upande wako?
Bado inaendelea kuwaka moto kwa sababu tamthilia yangu ya Huba bado inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri na tutaendelea kuwepo, na imebadilisha maisha ya wasanii wengi na imewapa heshima wasanii wengi na imerudisha matumaini ya Watanzania ambao walipoteza matumaini yao kwenye tasnia ya filamu.
Okay, kwenye recent interview na Shifter aliweka wazi na kusema kwamba sasa hivi yeye ndo mkali kuliko wote. So kwa upande wako imekaje?
That's his hope. That is his opinion. I have no idea with that.
Rammy Galis. Hey!
Hey!
Karibu sana. Thank you for coming.
Thank you. I appreciate it.
This means a lot to me.
Thank you so much.
You have to know.
And guys, you have to know she's my best female rapper.
Wow.
Yes, tuishie hapo.
Me?
Yes.
Why?
Na ndo maana mmeniona hapa.
Jamani, thank you so much. This means a lot.
She's my best female rapper, anafanya vizuri na ameanza kuni-inspire toka hata sikujua kama ningeweza kufahamiana naye. Mimi ni shabiki wake jamani.
Jamani, wow, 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 wow.
Na kupata mwaliko wake ni kitu kikubwa. Nimejiona pia nina marafiki katika tasnia ya muziki.
Ndio, ndio. Wa kweli kabisa.
Yeah.
Thank you so much. God bless you.
Cheers. All right.
Thanks for coming.
All right.
Sit anywhere.
Thank you.
They will listen to you. Chochote unachotaka. So me.
Thank you. All right. All right. Yeah.
Yes, that was Rammy Galis na akaja Rosa Ree kwa sababu ilikuwa ni time yake ya kufanya interview na media ambazo zilikuwepo pale. By the way, Rosa Ree pia alifanya interview na kufunguka uwepo wa Christian Bella kwenye albamu yake ya Goddess. So amezungumzia kuhusiana na hii issue ya Christian Bella. Rosa Ree.